Umestahili sana e Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu, pokea heshima na utukufu. Kila jambo, kila tendo na kila kusudi, Bwana Yesu Kristo, liwe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kila tendo litakalotendeka likutukuze wewe peke yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru sana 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 Mungu ambaye amenipa neema hii na nafasi hii nisimame mbele yako asubuhi ya leo. Amen. Majina yangu ninaitwa Makunja Obeidi Bwire. Makunja la kwanza, Makunja. Jina la kwanza naitwa Makunja. Makunja, la pili Obeidi, la tatu Bwire. La kwanza Makunja, la pili Obeidi, la tatu Bwire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu. Amen. Naomba sasa unyamaze usiongee. Naomba unyamaze usiongee. Nizungumze mimi tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asiongee mtu. Utakuwa unasema tu amen ninaposema Bwana asifiwe. Sawa? Kwa hiyo kabla sijasema chochote wewe unyamaze. Sawa watu wa Mungu eh? Kuna kitu natamani tukifanye kabla hatujaanza somo. Ninafundisha somo linaitwa Kijana na Utumishi. Somo linaitwa Kijana na Utumishi. Ndilo somo ambalo nitafundisha. Kijana na Utumishi. Sasa kabla sijafundisha somo la kijana na utumishi, kuna maombi mafupi tutayafanya kwa pamoja. Utakuwa unaomba na mimi nitakuwa naomba kabla hatujaanza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu viwili ambavyo tunaviombea hapa kabla hatujaanza somo. Cha kwanza kabisa, kuna watu ambao wamekuja kwenye kambi, lakini shetani amekusudia wasijifunze kabisa kwa siku hizi zote ambazo watakuwepo hapa. Wamejitoa kabisa, wametoka kule walikotoka, wamefika hapa tulipo, lakini shetani amekusudia wasijifunze. Kuna njia nyingi shetani huwa anatumia kuwafanya watu wasijifunze. Sawa? Ya kwanza mojawapo ni kulala usingizi wakati wa mafundisho. Ya pili ambayo shetani anaitumia watu wasijifunze ni kuiba fahamu za watu. Anakuwa hapa alipo kwa jinsi ya mwili, lakini ufahamu wake haupo hapa. Sawa? Wakati tunuko bize tunajifunza, tunafundishana, lakini ufahamu wa mtu haupo hapa. Sawa watu wa Mungu eh? Njia ya tatu ni mtu anakuwa anatoka nje, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Hiyo ni njia nyingine. Hili ni kundi la kwanza ambalo tunafanyia maombi. Kundi la pili, wako watu wamekuja kabisa, wamekusudiwa na wana njaa, wana kiu na shauku ya kujifunza, lakini wafundishaji wanahitaji kuandaliwa ili wawafundishe hao watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana ya kwamba tutakuwa tunaombea walimu ambao wanasimama kufundisha. Tukianza na mimi ambaye ni mwalimu wa kwanza siku ya leo, tunawaombea wote ili watakapokuwa wanasimama Mungu awatumie Kwa ajili ya kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanafikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama sasa hapo ulipo. Nimesema nafundisha somo linaitwa Kijana na Utumishi. Kijana na Utumishi ndilo somo ambalo tunajifunza. Amen. Na maandiko yetu ya somo ninayo maandiko kadhaa. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9, Mathayo 9 mstari wa 36 mpaka 39. Mathayo Mtakatifu sura ya 9 kuanzia mstari wa 36 tutaenda mpaka 39. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma, Biblia inasema hivi: na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Narudia tena kusoma Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa 36. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunao muda mchache kwa ajili ya kujifunza somo letu la kwanza, kuanzia kijana na utumishi. Nitatamani hasa nizungumze kijana ni nani na utumishi ni nini, kwa sababu tukiliangalia somo la kijana na utumishi, maana yake kuna vipengele viwili vinaunganika pamoja. Kuna kijana lakini pia kuna utumishi. Kijana lakini pia kuna utumishi. Kwa hiyo tuna vipengele viwili ambavyo vinatengeneza somo moja. Kwa hiyo tuna haja namba moja ya kumfahamu hasa kijana ni nani tunapokuwa tunajifunza somo la kijana na utumishi. Kijana hasa ni nani? Namba moja. Namba mbili, utumishi ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kijana ni nani? Tukiwa tunaanza na ajenda namba moja, ajenda ya kijana. Kijana hasa ni nani? Tukizungumza kijana kwa jinsi ya kibinadamu, tunazungumza mtu mwenye umri wa kati. Mtu mwenye umri wa kati. Tukiwa tunazungumza kijana kwa jinsi ya kibinadamu. Kijana kwa jinsi ya kibinadamu, tunamsemea mtu mwenye umri wa kati. Tukisema umri wa kati, maana yake hapa tuna watoto, tuna vijana, alafu tuna watu wazima. Kwa hiyo nikisema umri wa kati, ndio hasa vijana wanaangukia hapo. Kwa maana ya kwamba tukirudi nyuma tunakuta watoto, tukienda mbele tunakuta watu wazima. Kwa hiyo na mashirika tofauti tofauti yanajaribu kuwasemea vijana kwa kutaja umri. Mengine yanaanza miaka 15 mpaka miaka 25, mengine 18 mpaka 28, mengine 18 na kuendelea mpaka 30 na. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Tukiwa tunazungumza kwa jinsi ya kibinadamu kwamba kijana ni nani hasa, kijana ni mtu mwenye umri wa kati. Lakini tukija kuzungumza kwa jinsi ya kibiblia, kwa jinsi ya kiroho, kijana ni mtu mwenye nguvu. Tukiwa tunazungumza kwa jinsi ya kibiblia na jinsi ya kiroho, kijana ni mtu mwenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Nataka tuone dhana halisi ya kijana kutoka kwenye waraka Wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili, ninasoma kuanzia mstari wa 14. Anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Narudia tena kusoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14. Anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Bwana asifiwe. Tukiwa tunajifunza kutoka kwenye Biblia, tukisema kijana, Biblia inamtambua kijana kwa sifa zake, sio kwa umri wake. Kijana kwa sifa zake. Biblia inaposema kijana haimaanishi mtu mwenye umri wa kati. Biblia inaposema kijana inasema hivi, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mmemshinda yule mwovu, na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Maana sifa za vijana, maana yake vijana ni watu ambao moja, wana nguvu; mbili, wana neno la Mungu kwa wingi ndani yao; tatu, wamemshinda shetani. Kwa hiyo kwa jinsi ya kibinadamu ninaweza nikawa na umri wa kati nikahesabika ni kijana, lakini kwa jinsi ya kiroho nisiwe kijana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niwarudishe nyuma kidogo, mstari wa 12 pale pale tuliposoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 anasema hivi, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Kwa hiyo angalia, tukizungumza kibiblia kuna watu wanaitwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanatambulika kwa sababu wao huwa wanatenda dhambi kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo tunaweza tukawa na mtu mzima ana miaka 70, ana miaka 50, ana miaka 30, ana miaka 20, kwa sababu ni mtenda dhambi, Biblia ikimtazama inamuona kama ni mtoto mdogo. Anasema nimewaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi. Kwa hiyo sifa ya watoto wadogo, wao huwa wanatenda dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Tukizungumzia watoto wadogo kwa jinsi ya kibinadamu, tunasema kuanzia miaka 0 mpaka miaka 14. Tunasema hawa ni watoto hawa kwa jinsi ya kibinadamu. Lakini kwa jinsi ya kibiblia haimtambui mtoto kwa umri wake, inamtambua mtoto kwa maarifa alionayo kumuhusu Mungu. Kwa kadiri ya vile ambavyo mtu anakuwa na maarifa kidogo zaidi ya kumjua Mungu, anapelekea kuanza kuishi maisha ya dhambi. Akiishi maisha ya dhambi, mbingu zinamtambua kama ni mtoto mdogo, hata kama akiwa mama mtu mzima, hata kama akiwa baba mtu mzima, lakini kwa sababu hana maarifa ya kimungu anaishi maisha ya dhambi, Biblia inasema ni mtoto mdogo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Kwa hiyo angalia sasa, tukitoka zamu ya watoto wadogo tunakuja zamu ya vijana. Vijana wana nguvu, vijana wana neno ndani yao, vijana wamemshinda shetani. Kwa hiyo kama huna nguvu za Roho Mtakatifu, tukisema nguvu zinazosemwa hapa vijana, kwa sababu mna nguvu, maana yake nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio nguvu za kwenda gym na kubeba vyuma, hapana. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Matendo ya Mitume 1:6 mpaka 8.
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6 nao unasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Amen. Ndio. Amen.
Akawaambia, Si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8.
Ndio.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu.
akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa Biblia inaposema nguvu, haimaanishi nguvu za kubeba vyuma, haimaanishi nguvu za kukimbia kilomita 5, haimaanishi nguvu za kuinua vitu vizito, inamaanisha nguvu za Roho Mtakatifu. Sawa watu wa Mungu, eh? Kwa anaposema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu, maana yake vijana wana sifa ya kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na kama wana sifa ya kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wana sifa nyingine ya pili, neno la Mungu liko kwa wingi ndani yao. Sifa nyingine ya tatu, wamemshinda shetani, maana yake hawatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama hauna nguvu za Roho Mtakatifu, kama neno la Mungu ndani yako halipo, kama haujamshinda shetani, maana yake wewe sio kijana. Kwa mujibu wa neno la Mungu, wewe sio kijana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana yake wewe ni mtoto. Kwa sababu bado unatenda dhambi, unahesabika bado wewe ni mtoto. Na kama wewe ni mtoto, maana yake kwa jinsi ya kimwili tunakupokea kama kijana, tunakupokea kama mtu ambaye amekaa kanisani miaka mingi, lakini bado katika roho unatambulika wewe ni mtoto. Na kama wewe ni mtoto, una nafasi yako, na Biblia inasema ya kwamba zamu yako ni kwamba unaishi maisha ya dhambi. Kwa tunaposema kijana na utumishi, tukianza kujifunza kijana na utumishi, maana yake tunataka kumwangalia mtu mwenye nguvu alafu aingie kwenda kumtumikia Mungu. Sio tu kijana kwamba ana miaka 7, au ana miaka 17, ana miaka 30, ana miaka 45, sasa anastahili kwenda kumtumikia Mungu. Hapana, anayeweza. Bwana asifiwe. Ni mtu aliyemshinda shetani, huyo ndiye anayeweza kusimama na kwenda kutumika. Kwa kama hapa tunasema kijana na utumishi, kama tunasema kijana na utumishi, maana yake tunasema mtu mwenye neno ndani yake, mtu mwenye nguvu za Roho Mtakatifu, mtu aliyemshinda shetani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe unachanganya kule makanisani kwetu tulikotoka, huwa tunakuwa na idara za vijana, eh? Unajua kuna idara za vijana, na huwa tunasema vijana ni kuanzia miaka kadhaa mpaka miaka kadhaa, sawa? Lakini katika hilo kundi hapo katikati pana watoto wapo humo ndani. Mungu akitazama anasema huyu ni mtoto, huyu ni mtoto, huyu ni mtoto. Lakini sisi tunasema huyu ni kijana. Kwa nini? Sisi tunaangalia miaka, wakati Mungu anaangalia sifa tulizozisoma hapa. Amen. Amen. Utumishi maana yake ni nini? Kama kijana, tukisema kijana ni mtu mwenye nguvu, mtu mwenye neno, mtu aliyemshinda shetani. Utumishi maana yake ni nini? Somo letu linaitwa kijana na utumishi. Utumishi maana yake ni nini? Kama tunajifunza kijana na utumishi. Utumishi ni tendo la kujitoa kuhudumia wengine pasipo kutarajia malipo. Utumishi ni tendo la kujitoa kuwahudumia wengine pasipo kutarajia malipo. Pasipo kutarajia malipo. Pointi ya msingi iko hapo. Pasipo kutarajia malipo. Utumishi ni tendo la kuhudumia wengine pasipo kutarajia malipo. Narudia, utumishi ni tendo la kuhudumia wengine pasipo kutarajia malipo. Pindi mtu anapofanya kitu kwa mwingine bila kutarajia Yesu asifiwe. Kama mtu anafanya kitu kwa watu wengine, kwa mtu mwingine, hatarajii kama atalipwa. Anajitoa, anajitolea bila kutarajia malipo. Tunasema huyu mtu anatumika. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kutarajia malipo. Nimesema pointi ya msingi ni bila kutarajia malipo. Utumishi. Utumishi. Tukiwa hapa tunaanza kujifunza, tunasema hivi, kijana na utumishi. Maanake mtu mwenye nguvu anafika mahala fulani, anaanza kuingia kwenye kujitoa, kuhudumia watu wengine bila kutarajia malipo kutoka kwa wale watu wanaowahudumia. Sasa watu wa Mungu, nafanya vitu bila kutarajia, huyu ninayemtendea atanirudishia, huyu ninayemwombea atanilipa maombi yangu, huyu ninayemfundisha neno atanipa sadaka baada ya kumfundisha neno. Sawa? Huyu ambaye ninakaa hapa na nitaabisha kwa ajili yake hatanipa chochote. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Usipoelewa maana ya utumishi, sehemu kubwa ya watu sasa wanaingia kwenye huduma wakiwa wameigeuza ile huduma sio huduma tena. Wanaita jina huduma, lakini sio huduma. Kila wakati wanapofanya lazima mwishoni wapate malipo yao. Kila wakati akikuombea lazima mwishoni umrudishie fedha. Sawa? Nafasi ambayo tusipojifunza vizuri tunabadilisha huduma. Watu wa Mungu, kuna watu wanasema hii ni kazi kama kazi zingine. Sawa? Hii sio kazi kama kazi zingine, hii ni huduma. Zile zingine ni kazi, lakini huku tulipo, huku tuko kwenye huduma. Amen. Huku tukisema tunaenda rufaa kuombea wagonjwa, hatutarajii kama wale wagonjwa watatulipa. Ni sawa? Tunapokusanya wagonjwa tuwaombee, hatutarajii kama watatulipa. Kwa nini? Tunatoa huduma kwa wale wagonjwa. Tunapoita watu tuwafundishe, hatutarajii kama watatulipa baada ya semina. Kwa nini? Hii ni huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inapogeuzwa kuwa kazi kama kazi zingine, ni pale ambapo tunamwalika mtu, tunaomba uje, tuna kambi la Kasveta. Tuna kambi la Kasveta, tutafanyia Saturday. Tutakuwa na muda wa kusifu na kuabudu. Tunaomba uje, utaimba. Anasema mniingizie 200,000 kwenye akaunti yangu, halafu mnitumie na kwa sababu sio huduma, imekuwa kazi kama kazi zingine. Si sawa kwa Mungu eh? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, tunaomba uje ufanye semina. Utafundisha somo linaitwa kijana na utumishi. Mtanipa shilingi ngapi? Kwa sababu sio utumishi, imekuwa kazi kama kazi zingine. Si sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu anaumwa, amelala nyumbani, tunaomba uje umwombee. Mtapanda, inabidi mpande mbegu. Mbegu inabidi mpande 150,000. Sasa huku hawasemi mtalipa 150,000, sawa? Wanasema mnapanda nini? Mbegu 150,000. Ikikosekana hawaji kuomba. Kwa nini? Ni kazi kama kazi zingine. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema utumishi ni nini? Utumishi ni tendo la kufanya kwa watu wengine bila kutarajia malipo.
Bila kutarajia nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 nimesoma hivi, Yesu Kristo alipowaona watu akaona wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Alipotazama makutano akawahurumia, akaona wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Akasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa tukianza kujifunza somo la kijana na utumishi, kijana na utumishi, hivi tunavyokaa hapa tunajifunza, kuna watu wengi huko wana haja na Yesu, lakini watu wa kuwakutanisha wale watu na Yesu hawajapatikana bado. Bwana asifiwe. Narudia hivi, tukikaa hapa sasa hivi kuna shule nyingi ambazo zinahitaji walimu wa neno wakafundishe kule shuleni. Walimu wa kwenda kufundisha kule shuleni hawajapatikana bado. Kuna watu wameokoka huko shuleni hawajapata walimu wa kwenda kuwafundisha neno. Si sawa? Ni sawa kwa Mungu. Serikali imethamini ikatoa nafasi ya vipindi vya dini. Sawa? Kila shule kuna vipindi vya dini. Dakika 90, dakika ngapi? 80. Dakika 80 kwa wiki. Kinachoishia ukienda shule nyingi mnakotoka nini? Kinachoishia kipindi cha dakika 80, huyo anatoka anaimba Yesu atupenda, Yesu atupenda, anatoka, anakuja mwingine, Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, anakuja mwingine. Kipindi cha dakika 80 kinaishia. Wale watu hawajapata nafasi ya kujifundisha neno. Si sawa? Mwalimu wa kwenda kufundisha neno hajapatikana. Kwa hiyo hao watu wanakaa shuleni kana kwamba wameokoka, lakini hawajapata nafasi ya kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tukisema nani aende akafundishe Iyunga Sekondari, anaanza kupiga mahesabu, watanilipa shilingi ngapi? Kwa sababu imekuwa kazi kama kazi zingine. Amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka nikiwa kidato cha pili. Kidato cha pili. Nilikuwa nasoma Iyunga Sekondari. Kidato cha pili tulikuwa tunafanya ibada. Ninachofundisha hapa nina uzoefu ule wa zamani. Sawa? Lakini nimepata nafasi pia ya kutembelea baadhi ya shule hapa katikati nikiwa mchungaji. Ukifika kwenye ibada inapoenda dakika 80 ambazo serikali imethamini ikasema hivi, waliookoka wakae pamoja wajifunze, ambao wanaamini kitu fulani wakae pamoja wajifunze, bado hatupati nafasi ya kujifunza. Kwa nini? Ili tujifunze lazima awepo mwalimu. Tumeenda shule kwa sababu anahitajika mwalimu, anahitajika mwanafunzi, panahitajika mahali pa kujifunzia. Mahali pa kujifunzia panaitwa shule. Wa kujifunza anaitwa mwanafunzi, wa kufundisha anaitwa mwalimu. Amen. Kwa hiyo hatuwezi kwenda shule wanafunzi peke yetu tunasema tunajifunza, lazima aje mwalimu. Kwa hiyo tukienda kwenye ibada tukakosa wa kutufundisha, maana yake mafundisho hayapo. Kwa hiyo tukiwa tunasema mavuno ni mengi, maana hawamjui Yesu. Kwa nini? Kwa sababu watu wa kuenda kuwahudumia hawajapatikana bado. Hatujapata walimu wa kuwafundisha watu waliookoka. Hatujapata wainjilisti wa kwenda kuwahubiri watu ambao hawajaokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baba mmoja anaitwa Christopher Kazio, wengi mnamfahamu.
Nikiwa sekondari akawa anakuja kutufundisha siku zote. Kila siku saa moja tu jioni, nashangaa yule baba amefika. Tunakaa pale anatufundisha, anatufundisha, anatufundisha. Anamaliza anaondoka. Siku nyingine anakuja tena. Kwa uzoefu wa kukaa miaka 4 ninasoma form 1 mpaka form 4. Nimeokoka nikiwa form 2 sasa. Nilibahatika kuona watu wawili waliokuja kutufundisha pale. Askofu Christopher Kazimu alikuwa anatufundisha. Na baba mwingine alikuwa anakuja mara chache chake, jina lake nimelisahau sasa. Sawa? Wakati anakuja kutufundisha tulikuwa hatumpi hata senti. Akimaliza kufundisha tunasema Mungu akubariki, Mungu akubariki. Form 3 ni kama mwenyekiti wa CASFETA. Kwa hiyo nilikuwa mmoja wapo wa watu ambao tunaenda kusema Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo angalia, malipo ya huduma ni Mungu afanye nini? Akubariki sana. Yaani tunafundisha, tunafufua wafu, tunaombea wagonjwa, lakini matarajio yetu ni watu waseme Mungu akubariki sana. Ndio matarajio yetu. Na watu wa Mungu akisema Mungu akubariki, unabarikiwa. Lakini kwa sababu huduma imekosekana, watu hawataki Mungu akubariki. Watu wanataka chukua bahasha hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na watumishi wengine wa Mungu anaweza akakuuliza, bwana, yaani mnaniachachaje? Yaani mnaniachachaje mwenyekiti, mbona kama ina maana hii huduma hamtambui, hii huduma hamuitambui. Sio? Jina la Bwana libarikiwe. Mavuno ni mengi. Sasa angalia sasa hivi walio sekondari form 1 mpaka form 6 tupungiane mkono. Aya, walio chuo, na watu wako chuo. 1 2 3. Asilimia 99.99 hapa wako sekondari. Sawa? Baada ya kuokoka nikiwa kidato cha pili, nikiwa kidato cha tatu, Mungu akanisemesha, unaweza ukajitoa kwa ajili ya wenzako. Nataka kukuonyesha kwamba kuna mtu ambaye ninaweza nikawa ninasema naye hapa, kijana na utumishi, akawa anahisi kwamba mimi miaka yangu bado, mimi umri wangu bado, lakini Mungu ananisemesha niko kidato cha tatu. Nimeokoka nikiwa form 2. Form 3 Mungu ananisemesha. Ijumaa moja tunatoka kwenye maombi, Mungu anasema unaweza ukajitoa kwa ajili ya wenzako. Form 3. Sio kama nimezaliwa kanisani kama mtu aliyeokoka, hapana. Baba, mama, ndugu, jamaa na wote walikuwa wananizunguka walikuwa hawajaokoka. Nimeipata tu hiyo neema nikiwa kidato cha pili. Kwa hiyo sio kama nimelelewa kwenye malezi ya wokovu mpaka Mungu ananifuatilia niko form 3, hapana. Ni form 2 tu. Nampa Yesu maisha. Yesu anasema huyu anaweza akajitoa kwa ajili ya wenzake. Kwa Yesu aliposema unaweza ukajitoa, sikuelewa. Sikuelewa huyu aliyesema ni Mungu, sielewi. Nimemaliza form 4. Nikapata nafasi ya kwenda kusoma diploma. Nimemaliza diploma. Sawa? Nikaenda kufanya kazi mahali. Nimemaliza miaka miwili nafanya kazi. Nikarudi tena kusoma degree. Nasoma, nasoma, nasoma. 2014, 2015, 16, 17 nataka nikasome Ulaya. Mungu akaniambia ukienda huko Ulaya kusoma miaka mitatu, ungeenda kuanzisha kanisa, usingepata hata washirika watatu. Nikasema huku ndiko kunaitwa kuchanganyikiwa kweli. Sawa. Niko kwenye kompyuta nasema kijana na utumishi. Sawa? Mwaka 2003 niko kidato cha tatu. Mungu ananisemesha unaweza ukajitoa kwa ajili ya wenzako. 2017 Mungu ananiambia ukienda kusoma miaka mitatu ungeenda kuanzisha kanisa, si ungepata washirika watatu? Maana yake wastani wa mshirika mmoja kwa mwaka. Ndio tafsiri yake? Au haya mahesabu yamekaa?
Amekaa hivyo hivyo, umeelewa? Sawa? Yaani miaka 3 nilikuwa naenda kusoma masters. Kwa hiyo Mungu anasema ukienda kuanzisha kanisa utapata washirika watatu. Niko nimekaa kwenye kompyuta. Yaani niko tunafanya application, niko kwenye kompyuta. Ti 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 ti, tuko wawili na rafiki yangu mmoja. Nilipoona ile sauti naisikia, nikatoka nikaenda kupunga upepo kwanza nje. Nikasema kama ni kuchanganyikiwa, huku ndo kunaitwa kuchanganyikiwa. Nawaza moyoni. Mwenzangu ananiuliza, mtumishi vipi? Nikasema mimi nitaendelea kesho. Wewe endelea kwanza. 2018 nikaenda kuanzisha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoenda kuanzisha kanisa, kwa kweli sikupata washirika watatu, sawa? Nilipata 7, sio watatu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipata 7. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Nikanamwambia mchungaji Abiudi siku moja, nikanamwambia nina washirika 7. Akaniambia una washirika wengi namna hiyo? Mimi nimekaa miaka 5 niko mimi tu na mke wangu na mzee mmoja wa kanisa. Wewe umepata wengi. Yaani mimi naonekana, yaani natamani anishauri anitie moyo. Alafu ndo ananiambia umepata wengi kwa muda mfupi namna hii. Sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kuna gap liko hapa katikati, miaka 2003, 2018, kuna miaka 15. Sio sawa? Kutoka siku ile Mungu aliponiambia unaweza ukajitoa kwa ajili ya wenzako mpaka siku nilipoanza kujitoa, miaka 15 imepita. Kuna kitu katikati ambacho ndio dhamira yangu hasa nikufundishe. Unahitaji vitu gani ili umtumikie Mungu? Ndio dhamira yangu iko hapa. Nikipata dakika kadhaa nikufundishe tu kijana na utumishi. Kwa sababu usipojua mambo ya msingi unaweza ukakaa kanisani mpaka siku unakufa. Na huwa nafundisha watu, unaweza ukafa kama mwanasheria, lakini ungeweza kufa kama mchungaji kama mimi. Sio sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia watumike, wamtumikie Mungu kama wanasheria. Kuna watu ambao Mungu amewakusudia wamtumikie Mungu kama wahasibu. Kuna watu Mungu amewakusudia wamtumikie Mungu kama mainjinia. Lakini kuna watu Mungu amewakusudia wamtumikie kama wachungaji, kama mimi nilivyo hapa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi fanyeni kitu gani? Muombeni Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa umeona, wakati leo nafundisha, kipindi kinachofuata nitafundisha, lakini nitaomba neema juu yako, ili Mungu akupe neema ya kumtumikia kwenye eneo ambalo amekukusudia utumike. Usije ukaenda kwenye eneo lingine. Utumike kwenye eneo ambalo Mungu amekukusudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nahitaji vitu gani ili nitumike? Kitu cha kwanza nahitaji nini ili kutumika? Kuna mambo makubwa mawili unahitaji kuyafahamu. Mambo makubwa mawili ambayo unahitaji kuyafahamu katika utumishi, kijana na utumishi. Namba moja, tunatumika kwa Mungu. Namba moja, tunatumika kwa Mungu. Namba mbili, tunatumikia watu. Namba moja, tunatumika kwa Mungu. Namba mbili, tunatumikia watu. Kijana na utumishi. Mambo ya msingi ya kufahamu katika utumishi. Tunatumika kwa Mungu. Moja. Mbili, tunatumikia watu. Amen. Amen. Tukijifunza, tusipopata mafundisho ya kutosha, tusipopata upana, urefu na kina, kila mmoja shauku yake Atoke akaimbe. Kila mmoja shauku yake atoke akaanzishe kanisa. Kila mmoja akawe mwinjilisti. Sawa? Na kila wakati ukisikia nimeitwa, maana huyu mtu anatoka anaenda kuanzisha huduma mara fulani. Anatoka anaenda kuhubiri mara fulani. Anatoka anaenda studio mara fulani kurekodi nyimbo. Lakini kabla hatujaenda kwenye hii hatua ya kutoka na kuonekana na watu, iko hatua ambayo huwa hatuonekani na watu. Kabla hatujaanza kutumikia watu, lazima tutumike kwa Mungu kwanza. Kabla hatujatumikia watu, tunamtumikia Mungu kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, iko lugha rahisi. Kabla Daudi hajatoka kwenda kumuua Goliath, akafahamika na taifa lote la Israeli, kuna kazi alikuwa anafanya akiwa kule porini. Sasa watu wa Mungu, Zaburi alizoziandika Daudi 90% ni maelezeo ya kile alichokuwa anakiona kule porini. Sawa? Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Ayala ni mnyama ambaye Daudi alijifunza akiwa kule porini anachunga.